Tembelea hii ofisi ya commanding center ya Mheshimiwa Kufwela kuangalia maneno tuona amejipanga namna gani, lakini tumekuwa hapa tumehakikisha amejipanga vyema, na sisi tutakuwa nyuma yake. Site MCS 35 tuko nyuma yake ili kuhakikisha ya kwamba hiki kiti anachukua. Na tena nataka tuambie wakaaji wa Bungoma kwamba mtu ambaye atajali maslahi ya watu wa Bungoma ni Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Yeye ndiye anayo roho ya watu wa Bungoma. Na pia nataka tuambie watu wetu wa Bungoma ya kwamba sisi kama MCS tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutaenda kutembea na yeye na tutafikia kila kijiji. Kuanzia kesho tutakuwa Bumula, tuende Tongaren, kila wote tutaifikia. Na mkuwe tayari na mambo mengine ambayo itafuata mtuachie sisi. Tunajua yeye kama mgombea kiti ya ugavana ana shughuli mingi huko nje. Mkituona sisi jua yeye pia ako.
Na tumejitolea muhanga na tutahakikisha ya kwamba tunaing'oa kwa vyovyote hii serikali ya udhalimu, serikali ya mabavu, serikali ambayo imenyanyasa watu ya Bungoma, serikali ya marungu, serikali ambayo haijali maslahi ya watu wa Bungoma. Wakati Mheshimiwa Lusaka alipokuwa gavana, mlikuwa mnaona kwamba tulikuwa na amani katika gatuzi la Bungoma.
Sisi Ken Makelo Lusaka, we are going to unveil him on 11th of March na atakuwa kwa Kenya Kwanza, chama ni Ford Kenya. Yes. I want it to go home like that. Isiwe kwamba tumepiga recha. Jambo la pili, why we need Ken Lusaka ni kwamba watu wa Bungoma, haswa casuals, mara nyingi tunaweka pesa ya kulipa casuals, wafanyakazi wa county. We have been allocating over 63 million every financial year, lakini hawa wafanyikazi hawapati. Ni watoto wetu na ni wazazi wanakosa. That's why we are saying the second coming of Ken Makelo Lusaka, please kuja uokoe county ya Bungoma.
Sisi tunataka Mheshimiwa Kufwela arudi, arudishe Bungoma mahali ilitokea, mahali ilikuwa. Kwa sababu wakati alikuwa mbolea ilikuwa mifuko 700. Saa hizi imerudi chini mpaka mifuko 300.